Leo tulikuwa na kikao cha muhimu sana ambacho kimewakutanisha wakuu wa taasisi mbalimbali ambazo zinashirikiana na taasisi ya uwekezaji Tanzania ambacho ni Kituo cha Uwekezaji Tanzania, na tumezungumza mambo mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kutokana na hotuba yake aliyoitoa kwenye kufungua Bunge siku ya tarehe 13 Novemba, ambapo moja kati ya maagizo ambayo aliyatoa ilikuwa ni kwamba mwekezaji anatakiwa apate leseni ya kitu ambacho ameomba ndani ya siku 14. Kwa hiyo tumeamua kukutana taasisi mbalimbali ambazo zinahusika pamoja na kutoa leseni mbalimbali, approvals pamoja na registrations. Tumejadili kwa kirefu na nia hasa ya majadiliano hayo ilikuwa ni kuangalia namna bora ambayo tunaweza tukafanya kusudi tuweze kumrahisishia ufanyaji kazi yake mwekezaji, na tumekubaliana kimsingi kwamba mwekezaji anapokuja nchini au hata yule ambaye ni wa ndani anatakiwa afikirie zaidi kuhusiana na biashara. Masuala mengine ambayo awali yalikuwa yanamfanya kwamba awe na changamoto zingine, tumeona kwamba hayo tujitahidi kwa kadri inavyowezekana kuweza kuondokana nayo. Na katika makubaliano ambayo tumeweza kukubaliana leo, wakuu wa taasisi hizi, ni kwamba tumeweza kuona kwamba kati ya mambo ambayo baada ya kupitia taasisi moja baada ya nyingine, kuna zingine ambazo ziliweza kufanya process zote hizo za kushughulikia maombi ndani ya siku 14. Kuna zingine ambazo hazikuweza kufikia siku 14, zilizidi siku 14. Lengo ilikuwa ni kuangalia namna ya kuweza kupunguza hizo siku. Kwa hiyo tumefikia mambo kadha wa kadha ambayo mojawapo imekuwa ni kuendelea kutumia zaidi teknolojia katika taasisi zetu hizi. Taasisi zetu hizi zote zinatumia mifumo mbalimbali. Kwa hiyo tumekubaliana ya kwamba sasa kutokana na kwamba tumepiga hatua ya teknolojia, tuitumie teknolojia hiyo ambayo itatusaidia kuweza kupunguza siku, na katika hilo tumeshaunda tayari makubaliano fulani ambayo tutakutanisha wataalamu wetu wa masuala ya mifumo ndani ya siku chache zijazo, ili kusudi waweze kuja na suluhisho hilo, na tutakuwa tumewaelekeza maeneo maalum ya kushughulikia. Kwa hiyo TIC itaratibu kuweza kukutana kwa wataalamu hao, na vile vile watakutana pia na wataalamu wa kutoka IGA ambao ndio wasimamizi kwa masuala yote ya mifumo. Kwa hivi hilo litafanyika siku sio nyingi, lakini vile vile tumekubaliana kupunguza urasimu kwenye masuala mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kuondokana na masuala ya njoo kesho ambayo tumekubaliana kwamba kimsingi mwekezaji akija anatakiwa aelekezwe kwamba anatakiwa kuja na documentations kadhaa kabla hajaweza ku lodge application yake. Na kwenye hilo pia tumekubaliana kwamba hata kwenye hiyo mifumo tunaweza tukaweka namna ambayo itakuwa inamkatalia kuingiza ombi lake kama hajakamilisha hizo nyaraka ambazo zinatakiwa. Halafu pia hilo tukaona kwamba litatupunguzia sana kuchelewa kwetu. Lakini vile vile katika kuchelewa kwetu tumegundua ya kwamba kulikuwa hakuna mawasiliano ya ukaribu. Unakuta kwamba kuna mradi fulani ambao unashughulikiwa na taasisi fulani, inabidi wapate taarifa kutoka kwenye taasisi nyingine. Kulikuwa hakuna mfumo ambao ulikuwa unawezesha kuwa na mawasiliano hayo ya haraka, na hilo pia tumeweza kulichukua na tumeweza kuona kwamba tutaweza kulirekebisha. Kwa hiyo kimsingi tumejadili mambo mengi na tumeweza kuangalia maeneo mengi na tumeona kwamba tunaweza tukamwezesha mwekezaji kuweza kupata majibu ya maombi yake. Inaweza kuwa kukubaliwa au kukataliwa, lakini majibu yapatikane ndani ya siku 14. Ila sisi tumejiwekea kwamba wala isifikie huko siku 14, ifike kati ya siku 7 mpaka 10 pale, ili kusudi tuweze kuwa na siku chache za ziada kabla ya ile siku 14 kufika, ili kusudi tuweze kuangalia vitu vya kufuatilia. Kama kuna vitu vya kufuatilia ndio vitaweza kuhusika kwenye hizo siku za ziada. Lakini pia niwaeleze tu kimsingi ya kwamba hilo la siku 14 ni takwa la kisheria. Bahati mbaya tu ni kwamba tulikuwa hatufuatilii, na tumekiri ya kwamba Kiongozi wa nchi yetu ni mstaarabu na ni mwelewaji, ametupatia nafasi nyingine tena kwamba tutimize hilo takwa la kisheria, na sisi tumelichukulia hilo swala kwa uzito wake inayotakiwa, kwa sababu tungekuwa huenda wengine hata hatuna kazi hapa, lakini ameweza kutupatia huruma hiyo, akatukumbusha hilo takwa la siku 14. Kwa hiyo sisi hiyo huruma yake tumeichukulia kwa uzito unaotakiwa, na kwamba sasa hivi tutakuwa tunafanya kazi kwa bidii zaidi na kwa maarifa zaidi kuhakikisha kwamba hatuzidishi hizo siku 14 ambayo pia ni takwa la kisheria. Kwa hivyo ninaamini kwamba wakati huu wawekezaji pamoja na wananchi kwa ujumla wataweza kunufaika na mkutano ambao tumekuwa nao leo, ambao ulikuwa ni mrefu, lakini ulikuwa wa kuelezana makosa yetu, ulikuwa pia wa kuweza kuangalia namna bora ya kurahisisha masuala ya uwekezaji ambalo ndio lengo hasa la mkuu wetu wa nchi na serikali yote kwa ujumla, kuweza kurahisisha masuala ya uwekezaji ili kusudi Tanzania iweze kunufaika kupitia uwekezaji na biashara ambazo zitakuwa zinafanyika katika namna ambayo imerahisishwa zaidi.
Basi jamani na Watanzania ambao wanatusikiliza, leo tumekuwa na kikao kizuri sana. Kikao ambacho nia yake kubwa ni ile kufacilitate au kuchochea uendelezaji wa sekta binafsi kwenye maeneo mbalimbali ya kiuwekezaji. Sisi Tanzania tumepata bahati kwamba tuna mkuu wa nchi ambaye katika kipindi chake hiki ameweka bayana kwamba angeona sekta binafsi inakuwa, angeona sekta binafsi inakuwa kutoka hapa ilipo kwenda juu zaidi, kwa maana ya kiasi cha uwekezaji pengine na ajira zinazotengenezwa na manufaa mengine ambayo hupatikana kwa kukuza uwekezaji. Sasa tunafahamu wote kwamba kumekuwa kuna changamoto za hasa namna kuwapokea au wawekezaji alafu kuwalea na kuwaendeleza zimekuwepo, na kwa kiasi kikubwa kwenye kikao chetu cha leo ambacho tumeketi hapa sisi TRA tumeshirikishwa, tumeona kwamba zinaweza, yako mambo ya kisheria tunakiri, lakini yako mambo mengine ambayo hayahitaji mabadiliko hata ya sheria. Sana sana ni mtazamo. Ni mtazamo wetu tu, attitude zetu, namna ya kufacilitate, namna ya kukimbizana na kuhakikisha kwamba wawekezaji hawa tunawaita wanakuja, wanakaa na tunawahudumia hadi miradi yao iweze kusimama. Kwa hiyo mambo ya muhimu ambayo tumekwisha kukubaliana hapa ni kwamba maeneo ambayo yalikuwa yanatufanya tusitekeleze kutoa vibali kwenye vibali au aina nyingine yote ya usaidizi ndani ya muda ambao upo kisheria, tumekubaliana kwamba yataanza kufanyiwa kazi kwa utashi huu ambao tumeujadili, lakini pia kwa utashi wa mkuu wa nchi ambaye ameelekeza kwamba sasa tuende kwa kasi zaidi. Na pia tumekubaliana kwamba kutakuwa kuna vikao rasmi vya mara kwa mara. Inawezekana ikawa ni kila baada ya miezi mitatu au kila baada ya mwezi mmoja au kadiri itakavyoonekana inahitajika. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba yale yanayohitajika kutatuliwa katika level ya juu ya taasisi, basi wakuu wa taasisi wawe tayari wako on board na waweze kutoa maamuzi haraka iwezekanavyo ili ufumbuzi uweze kupatikana. Mengine tuliyokubaliana ni elimu. Pamoja na kwamba ni kweli kuna changamoto ya utendaji ndani ya taasisi zetu, lakini tumeona pia kwamba wawekezaji, iwe ni kwa kutokujua au kwa sababu nyingine ambazo tuzijui, uwasilishaji wa taarifa zao au nyaraka zao umekuwa na changamoto. Sasa zile changamoto zinapelekea wakati mwingine kuchelewesha kupata maombi yake yawe yamefanyiwa kazi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kituo cha uwekezaji kama ndiye mratibu wa uwekezaji nchini ataratibu mafunzo mahususi ambayo yatapelekea kutoa elimu kubwa na pana na ya muda mrefu kwa wawekezaji wanaokuja ili kusudi waweze kupata ufahamu hata kabla hawajaanza kufikiria kuloji maombi mbalimbali. Kwa swala la elimu tumekubaliana limejitokeza hapa, ni swala muhimu sana. Na sote tunafahamu kujielimisha ni kila siku. Huwezi kujielimisha leo kaishia leo ukasema imetosha. Kwa hiyo hiyo ni moja kitu ambacho tumeridhia hapa. Jambo jingine la msingi ni kwamba tunatambua changamoto ya uhaba wa watumishi kwenye taasisi zetu, hali ambayo pia wakati mwingine inapelekea mambo mengi yachelewe kwenda. Sasa hili tumeona kwamba katika kipindi hiki ni vizuri kutumia mifumo, ni vizuri kutumia teknolojia. Teknolojia itatusaidia hata katikati ya upungufu tuliokuwa nao, pengine tuweze kuboresha zaidi huduma zetu kuelekea kusaidia sekta binafsi hapa nchini. Na sisi labda nitumie nafasi hii kwa nafasi yangu kama kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato hapa nchini. Kumekuwa tuna mtazamo kwamba pengine sisi TRA tuna mtazamo, tunaangalia tofauti uwekezaji, hatuko pro to investment. Kama ninavyosema ni mtazamo na sio kwamba ndio reality, ni mtazamo tu. Sasa huu mtazamo tutakuwa nafanya kazi ya kuhakikisha kwamba watu wanatuelewa. Tunafahamu kwamba uwekezaji ni jambo la kiuchumi, na pasipokuwa na uchumi imara nchi itakuwa kwenye matatizo. Lakini uchumi imara unajengwa na nini? Unajengwa na uwekezaji kwenye sekta mbalimbali, ziwe za uzalishaji mali au kwenye huduma. Vitu vyote wetu tunavihitaji viwepo. Sasa uwekezaji hauwezi pia ukaenda tu kwa kutumia nadharia za kiuchumi, unakuwa regulated na sheria. Sasa hapa ndipo ambapo kazi yetu wote kwa maana ya wawekezaji pamoja na sisi ambao tunasimamia sheria mbalimbali za uwekezaji na nyingine ambazo zinaambatana kwenda kuathiri mambo ya uwekezaji, ni sote kuwa kwenye room moja ya uelewa. Kuwa kwenye room moja ya uelewa, nadhani ndio msingi niliozungumza kwamba ni kuelimishana ili ile mitazamo yetu iweze kubadilika, na naamini kwa kufanya hivyo nchi itanufaika sio tu kuvutia uwekezaji, lakini hata kale kakodi ambako ndiko inabidi wawekezaji watumie kutumia ile miundombinu, maana miundombinu inajengwa kwa kodi ya wananchi na kodi ya wananchi ni uwekezaji. Kwa hiyo sisi TRA tuko pro na tunaamini kabisa tutafanya vizuri kwa kushirikiana na wenzetu watu wa TIC, na hata baada ya hapa sisi tuna kitu ambacho tutajiengage kwa tofauti. Tuna MOU ambayo tunaitengeneza ambayo itaturahisishia sisi wenyewe kwa wenyewe mambo mengine tu tunayamaliza mapema kadri inavyowezekana. Nawashukuru sana. Asante sana.
Tumalizie na mtu.